Mambo mapya yanazidi kuibuka kila siku, kila kukicha mapya yanaibuka. Lipo jipya jingine. Polepole alimkataa Ndugai. Ni kwa namna gani na ilikuwaje? Ungana nami katika video hii ili nikujuze namna ilivyokuwa, namna ilivyotokea. Katika kipindi hiki tunashuhudia mengi. Polepole anaibua mapya kila siku, akieleza katika mfululizo wa mazungumzo yake ameibua jipya. Wakati alipofariki aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, Polepole alianzisha shule ya uongozi. Katika shule hii ya uongozi, Humphrey Polepole alishauriwa aachane nayo. Miongoni mwa watu waliomshauri aachane nayo alikuwa ni Job Ndugai. Hii ni kwa mujibu wa Polepole mwenyewe, ndiye anayeeleza mambo haya. Job Ndugai akamshauri Polepole aache, achana na hiyo shule ya uongozi, achana nayo. Polepole akakataa, akasema siachi. Lakini kwa nini Polepole alikataa? Baadhi ya hoja anazitoa Polepole mwenyewe, lakini baadhi ya hoja nitazichambua mwenyewe. Polepole alikataa kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Sababu namba moja, alikataa kwa sababu hakukuwa na hoja ya msingi ya kumzuia. Hiyo ndio hoja kuu ambayo alitoa.
Halo.
Lakini kwa juu tu ama kwa kueleza tu, Polepole kwa kuongezea, alikataa kwa sababu ya misimamo yake. Polepole amekuwa ni mtu ambaye ana misimamo anayoijua mwenyewe. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaweza tukaangazia leo ama tukakumbushia kisa hiki cha Polepole kumkatalia Job Ndugai. Alimkatalia. Kikubwa zaidi ambacho tunaweza tukaongeza hapo ni nini? Baada ya Polepole
Hapo nimeshanunua sengeli sasa, sikiza.
kuendelea na shule yake ya uongozi, tunakumbuka alipewa ubalozi Malawi, lakini baadaye akahamishiwa Cuba, na leo tunamuona yuko mitandaoni.
Niambie.
Aliacha kazi yake ya ubalozi.
Oya. Najiandaa nataka nitoke niende bandari.
Lakini baada ya hapo, baada ya Polepole ama baada ya mkasa huu wa Ndugai kumweleza Polepole aachane na jambo analolifanya, baada ya Ndugai kumweleza Polepole aachane na jambo analolifanya, ni nini kilifuata?
Kama naenda bandari kama
Polepole alikataa, lakini baada ya Ndugai yeye mwenyewe naye yalikuja yakamkuta masahibu. Alitoa ile kauli yake maarufu, kauli maarufu ya nchi itauzwa hii. Akapigwa msukosuko mkali, akapigwa presha kali, mpaka ikapelekea kwa hiari yake mwenyewe, inavyosemekana, kwa hiari yake mwenyewe Ndugai akaachia kwa hiari yake.
Hapo sasa.
Kwa hivyo hapa pia ukitazama ni kwamba kuna pande mbili zinaibuka. Ndugai anawekwa kundi gani? Anawekwa upande wa wanyonge ama anawekwa upande wa watu wanaotafuta maslahi. Ndugai kwa kauli yake moja ya kusema nchi itauzwa, pengine alionekana kwa upande wa wanyonge, lakini wengine wanahoji, amefanya kazi miaka zaidi ya 30, inakuwaje mnamsafisha kwa kauli moja tu? Yote kwa yote, tutakiwe kuhukumu, tutakiwe kufarakana. Kubwa na la msingi tunalotakiwa kuzingatia kwa sasa ni kumtakia apumzike mahali pema peponi ndugu Job Ndugai. Na Watanzania nawakumbusha tena kwa mara nyingine, tusisherekee misiba, tumwombee yaliyo mema na tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Asanteni sana.